Kesi, ngoja kwanza nianze na Nathan Chilambo, Eva Meza pamoja na Nasor Saadun. Ni maeneo ambayo aliamua kufanya mabadiliko. Yes, kama alivyosema kwenye takwimu hapo, inaonekana kama walianza chini kuelekea juu. Of course tumeshuhudia mara nyingi timu zinapotolewa kwenye michuano ya kimataifa psychologically inakwenda kuathiri mpaka hata mwili, mpaka utendaji kazi. Akili lazima irejee sasa bwana, sasa hivi ndo tupo ligi kuu. Tumerejea, ndo mashindano yetu kati ya mashindano ambayo yamebaki msimu huu. Hii ilikuwa inaonekana kwa maana ya athari.
Yeah, na upana wa kikosi cha Azam unajua unafikirisha. Yani quality in depth ya kikosi cha Azam FC kwangu mimi naona ni kitu ambacho kinapaswa kutazamwa kiukweli kwa jicho kubwa kuliko vile ambavyo labda tumekuwa tukikimulika. Kwa sababu just imagine kwenye mchezo dhidi ya APR, wachezaji walioanza mchezo ule, wachezaji 7 walioanza mchezo ule wameanza tena mchezo wa jana. Tafsiri yake ni kwamba hakuna depth in quality ya kwenye kikosi cha Azam, manake hawawezi labda wakapatikana wachezaji ambao wakaanza ili kuwaondolea ile hangover, uchovu wale ambao walianza kwenye ule mchezo. Kwa sababu kitu ambacho nimekaa nikajiuliza wakati mwingine nasema hizi performance zisizoridhisha kutoka kwa Azam ni kama vile kuna wachezaji wanakuwa wanahisi kama vile hawawezi kuwa dropped. Yani hata nisipocheza vizuri nafasi yangu anaichukua nani? Mfano kwenye eneo la namba 10 mfano hivi, hata asipokuwa na mechi nzuri kadhaa Fei, nani anakwenda kuchukua nafasi yake? Unajiuliza labda kwenye eneo la fullback wa kushoto, of course kacheza Chilambo, lakini tunajua kwamba upande ule kuna Sidibe, tuliona performance yake mechi na APR. Eneo la center back anapokosekana mmoja kati ya Bangala ama Yeison Fuentes, unaweza kweli ukaweka imani yako sasa hivi na mtu kama Leny Yoro? Unakuwa una wasiwasi. Eneo la goalkeeping ndo kabisa. Yaani sasa hivi tuseme anakosekana pale Mohamed Mustafa, unarudi tena kwa Foba. Ukitoka kwa Foba kuna goalkeeper kutoka Zanzibar umemsajili. Je, unaweza ukachukua sasa hivi mayai yako yote ukayatia kwenye kikapu chao hawa watu? Kwa kuna namna ambavyo ukitathmini kile kikosi cha Azam, Ahmed, mimi kwa mtazamo wangu naona kama vile kuna upana ambao haujajitosheleza. Yaani ukitoa watu ambao wanaanza, upana kiujumla kwenye kile kikosi mimi naona kwa mtazamo wangu bado ni mdogo. Na nafikiri kwa kiasi kikubwa sana Azam jana ni kama vile walikuwa wachovu. Kwa sababu imagine umetoka kwenye mchezo mgumu wa kimataifa, wachezaji 7 ambao walianza ule mchezo unakuja unaanza nao tena jana, unakutana na timu ambayo ndo fresh inaanza ligi. Kile ambacho kimetokea first half na Anwari akiwa ni shuhuda wa karibu, lazima ukitarajie, kwa sababu unakutana na watu ambao wao ndo kwanza wanauanza msimu, wanaifungua ligi. Wewe umetoka hao wachezaji ambao umewatumia kwenye mchezo wa jana, umetoka kuwatumia kwenye mchezo mgumu wa kimataifa, then jumlisha pia na psychologically bado kuna namna ambavyo wanaonekana wameshindwa kumove on na ile situation ambayo imetokea Rwanda. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna vitu vingi unaweza kujiuliza kuhusu Azam, yani kiukweli kwenye upande wa squad yao. Kwa hiyo nafikiri kuna maswali ambayo yanaweza yakatakiwa kujibiwa kwa kiasi kikubwa na Dabo pale ambapo pengine patakuwa pana kukosekana kwa baadhi ya wachezaji funguo ambao nimewataja, kwa sababu njoo hata kwenye eneo la striking, Ahmed Branco mpaka sasa hivi haonekani kama yuko convincing. Aya, ukimtoa yeye nani mwingine unamsimamisha ambaye unasema huyu ni uhakika pale mbele? Kwa kuna namna ambavyo depth in quality kwa upande wa Azam, ukitoa wale wachezaji ambao wanaanza, kwa mtazamo wangu mimi bado hairidhishi kabisa kiukweli.
Bado hairidhishi.